Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Njombe Judika Omari aliposhiriki maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo kwa mkoa wa Njombe yamefanyika katika viwanja vya Posta mjini Njombe. Na katika maadhimisho hayo shughuli mbalimbali za kijamii zimefanyika ikiwemo upandaji wa miti ya matunda aina ya parachichi pamoja na upandaji wa miti ya kivuli.
Tunahitaji kuwa na Tanzania ya kijani, na kwa leo hii tumeotesha miti katika eneo hili la ofisi za posta za mkoa wetu wa Njombe. Hii ni hamasa kubwa ambayo tunaitoa. Tusichukulie poa kwamba mkoa wetu wa Njombe tuko kinara katika kuotesha miti. Mazoezi yote ya kuotesha miti tuko vizuri sana na mstari wa mbele, lakini tunaendelea kutoa hamasa tuhakikishe kwamba ofisi zetu zote za serikali zinakuwa ni za kijani. Twende tukaoteshe miti. Miti ambayo tumeotesha leo ni ya urembo, lakini tumeotesha pia miti ya matunda, na tunajua tunda letu kuu zuri ambalo linatufaa sana ni miti ya miparachichi. Wote tunafahamu parachichi ni zao zuri na tunda mazuri ya kuongeza na kuboresha afya zetu. Ni swala pia la kuongeza uchumi.
Akizungumza na wananchi pamoja na viongozi waliojitokeza, ameeleza namna hamasa ilivyotolewa kwa wananchi ili kutambua thamani ya uhuru wa Tanganyika.
Hamasa tumeitoa kubwa kwa wananchi wetu kukumbuka na kufurahia na kusherehekea uhuru wetu ambao umetimiza miaka 63.
Katika maadhimisho hayo, viongozi kutoka taasisi mbalimbali za mkoa wa Njombe wamehudhuria.
Tumefanya shughuli ambayo ni maelekezo kwa siku hii tufanye mambo ya kijamii, nasi tumefanya shughuli ya kuboresha mazingira kwa kupanda miti, na wote najua miongoni mwetu tulio hapa tumeweza kupata hiyo nafasi na tumeweza kupanda hiyo miti.
Tujipongeze sote kwa kuwa tumefanikisha sote kwa pamoja kuitunza amani yetu na hadi leo kufikia sherehe hizi ambazo zinafanyika Tanzania nzima, na sisi mkoa wa Njombe tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe hizi.
Maadhimisho haya ya uhuru wa miaka 63 kwa Tanganyika yana maana gani kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania na wafanya biashara wa mkoa wa Njombe? Huyu hapa ni meneja wa TRA mkoa wa Njombe, Specioza Oure, akieleza.
Kwanza kabisa tunaishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imefanya wafanyabiashara wote wako huru, kila mmoja yuko huru kufanya biashara kwa uhuru kabisa, ili mradi anafata sheria na taratibu za nchi.
Mtazamaji wa TVE Habari, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa ni kwa serikali zote za mikoa kuhakikisha kwamba wanafanya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Hapa mkoani Njombe maelekezo hayo yametekelezwa vyema, ambapo viongozi wa serikali ya mkoa pamoja na watumishi mbalimbali wameadhimisha miaka 63 kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo upandaji wa miti, lakini pia na kufanya usafi pamoja na kufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya za miili yao. Kutoka hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.